Naam, kwa hivyo sasa tuangalie namna gani wa maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa walivyosema kwamba shetani anamkimbia Umar, lakini wakati huo huo shetani akawa yuko pembezoni mwa Mtume na shetani huyo hakuwa akimwogopa Mtume hata kidogo. Sasa mambo kama haya yanakufundisha wazi kwamba Umar alikuwa ni mtume mkubwa zaidi kuliko mtume wetu sisi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndio nikasema mtume wetu ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana shetani hamuogopi, lakini mtume wa Ahli Sunna wal Jamaa ambaye ni Umar anaogopewa na shetani. Tuende katika riwaya ya Sunan Tirmidhi, Jami' Tirmidhi, tuisome, tuiangalie anasema nini. Imamu Albani katika Sunani Tirmidhi au Sahihi Tirmidhi hadithi nambari 3690 anasema ni hadithi sahihi. Kwa hivyo tunaisoma riwaya hii. Kharaja Rasulullah, mtume alitoka fi baadhi maghazihi, katika baadhi ya vita vyake. Falamma nsarafa jaat jariyatu sauda, alipomaliza vita hivyo akarudi, akaja jariyatu sauda, kijakazi hichi cheusi. Faqalat ya Rasulullah, akasema ewe mtume Mwenyezi Mungu, inni kuntu nadhartu in raddaka Allahu saliman an adriba baina yadayka bidufi wa ataghanna, nimeweka nadhiri akikurejesha Mola wako Allah salama kutoka kwenye vita hivi vya jihadi nipige dufu hili wa ataghanna au ataghanna, na niimbe, yani apige dufu kwa naimba. Faqala laha Rasulullah in kunti nadharta fadhribi wa illa fala, ikiwa umefanya nadhiri basi tumbuize, tutumbuize tu, lakini kama hukufanya nadhiri usifanye. Faja'alat tadhribu, ina maana alifanya nadhiri huyu, akawa anapiga samahani lile dufu na huku anaimba. Fadakhala Abu Bakarin, akaja Abu Bakarin, wa hiya tadhrib, akawa kile kijakazi kinaendelea kupiga dufu na kuimba. Thumma dakhala Aliyu, kisha akaja Ali, wa hiya tadhrib, na huku anapiga lile dufu na anaimba, kuonesha kwamba mwanamke huyu hakuwa akimwogopa Mtume wala Abu Bakari wala Ali. Thumma dakhala Uthman wa hiya tadhrib, kisha akaingia Uthman. Dau linaongezeka kwamba huyu mwanamke huyu hakuwa hata akimwogopa Uthman. Thumma dakhala Umar, hapo akaingia Umar. Faalqat dufa tahta istiha, akalitupa lile dufu tahta istiha, chini ya matako yake. Thumma ka'adat alayhi, kisha akalikalia lile dufu kwa hofu ya Umar. Sasa mtume ni nani hapa? Yaonesha wazi kwamba Umar alikuwa anaogopewa zaidi kuliko mtume. Manake mtume yuko pale, kapiga yule mwanamke, hakumstahi mtume, hakumuonea haya mtume. Kaja Abu Bakari hivyo hivyo, kaja Ali hivyo hivyo, kaja Uthman hivyo hivyo. Mara mambo yamebadilika alipokuja mtume wa Ahli Sunna Umar, yule mwanamke kalitupa dufu kwenye matako yake kalikalia. Faqala Rasulullah, mtume alipoona hayo mabadiliko akasema inna shaitana, kumbe yule mwanamke alikuwa ni shetani. Inna shaitana la yakhafu minka ya Umaru, hakika shetani anakuogopa wewe Umar. Haya, kwa nini mtume endelee kueleza? Inni kuntu jalisa wa hiya tadhribu, mimi nilikuwa nimekaa kitako na huyu mwanamke anaendelea kupiga dufu anatumbuiza. Fadakhala Abu Bakarin wa hiya tadhribu, akaja Abu Bakari akaendelea akawa anapiga. Thumma dakhala Aliyun, kisha akaingia Ali wa hiya tadhribu, anaendelea kutumbuiza. Thumma dakhala Uthman wa hiya tadhribu, kisha akaingia Uthmani bado anaendelea kutumbuiza. Falamma dakhalta anta, ulipoingia wewe Umar, ya Umar, alqat dufa, amelitupa hili dufu. Sasa mambo haya mnayoyasema ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa yanathibitisha nini kama sikuthibitisha utume wa Umar na kama sikuthibitisha ubora wa Umar mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Mtume kule katika riwaya zenu wasema shetani, wewe Umar ukishika njia fulani hivi, basi shetani ashika njia nyingine, hawezi kufata njia yako. Hapa tunaona kwamba shetani kaja kumkimbia Umar, hakumkimbia mtume, hakumkimbia Abubakari, hakumkimbia Ali, hakumkimbia Uthman. Haya ndiyo mambo yanayothibitisha kwenu kwamba Umari ana fadhila zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kwamba Umar aliyestahiki pia kuwa ni mtume kwa mujibu wa akida zenu. Kwa hivyo tunapokuambieni kwamba Umar kwenu ni mtume, hatutafuni maneno haya, mmeyaandika nyinyi wenyewe, mmeyathibitisha nyinyi wenyewe, na riwaya hii inshallah nitaiweka katika ukumbi pia. Na kwa hivyo tukiendelea kueleza haya mnaoyasema kila siku kuhusu Umar na kwamba fadhila zake zilikuwa ni kubwa sana kuliko maswahaba wote, kiasi ambacho mpaka aya zilikuwa zikishuka kwa ajili ya kusapoti na kuunga mkono Mawazo ya Umar, pamoja na kwamba Qur'ani inakataa nadharia hii kwamba Qur'ani inasema kwamba hakuna mchango wa mtu yoyote katika Qur'ani, ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu min Rabbil Alamin. Ndani yake hamna mawazo ya Ali wala ya Mtume wala ya Fatima wala ya Umar wala ya Abubakar wala ya Uthman wala wasahaba yoyote yule awaye. Haya yote yaliyomo katika Qur'ani fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, yako katika kitabu ambacho maknun, kimehifadhiwa kweli kweli, fi lawhin mahfudh. Ndani yake mawazo ya Umar hayawezi kupenya kwenye kitabu maknun, mawazo ya Umar hayawezi kupenya katika lawhil mahfudh. Kama mawazo ya Umar yaliweza kupenya yale yaliyoko, yakasoma mawazo ya Umar yakasoma yaliyoko kwenye lawhil mahfudh, yakasoma yale yaliyoko katika kitabu maknun. Kwa hivyo Umar anakuwa nani kama si mtume? Mtakuja kutuambia katika ukumbi huu. Naam. Sasa tukienda katika riwaya ya 3691, anasema hadathana al-Hasan bin Sabah al-Bazzar hadathana Zaid bin al-Habbab an Kharijah bin Abdullah bin Sulaiman bin Zaid bin Thabit akhbarana Yazid bin Ruman an Urwa an Aisha qalat, Bibi Aisha anasema katika riwaya hii, kana Rasulullah jalisa, mtume alikuwa amekaa kitako, fasami'na laghatan wa sauta sabyani, tukasikia sauti na sauti zaghatan, yani kama makelele kelele huku na sauti za vijana. Faqama Rasulullah, mtume akasimama, fa idha habashiyatun tazfinu, naam, tukaona wahabeshi hawa wanawake wanaimba, wasibyanu haulaha, na watoto wamekusanyika haula, yani pembezoni mwa hawa vijakazi vya kihabeshi hivi tazfinu, wanaimba na kucheza. Na faqala ya Aisha, mtume akasema ewe Aisha, taalai fandhuri, njoo uangalie. Yani mtume kaona watu wanaimba na wanacheza na vijana wamezunguka, kwa hivyo anamwambia mke wake njoo na wewe uangalie uenjoy. Fajitu, Bi Aisha sasa nikaja, fawadha'tu lahiyai ala mankabi rasulillah, akaweka kidevu chake kwenye mabega ya mume wake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ummul Mu'minin anasema akaweka kidevu chake kwenye mabega ya mtume. Faja'altu anzuru ilaiha, nikaangalia hicho kijakazi cha kihabeshi kinachoimba na kucheza ma baina almankabi ila ra'sihi, wakati nimeweka kidevu chake kwenye bega langu na baina bega la mtume na kichwa cha mtume. Faqala li, baada ya muda mtume akanambia, ama shabeti, je, ama shabeti, kwani hujatosheka? Hujatosheka? Qalat faja'altu aqul, nikawa ninasema la, bado sijatosheka. Bado bibi Aisha anataka kuenjoy na kuangalia kile kijakazi kinavyoimba na kucheza. La liandhura manzilati indahu, nilikuwa namfanyia mtume hivyo ili nione ile daraja yangu kwake iko vipi, ataniachia nikae muda mrefu naangalia nyimbo zile na kucheza ule kijakazi. Itala Umar, hapo hapo Umar akatokeza, msiba ukaanza. Haya ndio tunayosema, yani mtume anaruhusu jambo na linaendelea, na mtume anaruhusu mke wake anatazama, lakini Umar anatokea. Qalat, bibi Aisha akasema, farfadha an-nasu anha, watu wakatawanyika. Yani watu hawakutawanyika kwa kumuona mtume, lakini walitawanyika baada ya kumuona nani? Umar. Mtume anatazama lakini watu hawakutawanyika, lakini anatokea Umar watu wanatawanyika. Sasa hadithi hii inatufunza nini? Inatufunza kwamba ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa wanadhani Umar alikuwa na power, nguvu zaidi, alikuwa anaheshimiwa zaidi na Waislamu kuliko mtume. Qalat, bibi Aisha akasema, faqala Rasulullah, mtume akasema, inni la anzuru ila shayatini al-insi wal jinn, hakika yangu mimi nawaona mashetani wa kijini na mashetani kibinadamu, qad farru min Umar, wote wamemkimbia Umar. Qalat faraja'tu, akasema baadaye na mimi nikarudi. Sasa ikiwa mashetani wa kijini na mashetani kibinadamu wanamkimbia Umar, hawamkimbii Rasulullah, sijui inakuwaje? Haya mambo inabidi mje kutuambia mnakusudia nini mkisema kwamba mtume kathibitisha kwamba mashetani wa kijini na mashetani kibinadamu wanamkimbia Umar, lakini hawamkimbii yeye mtume, wala hawakuwa wakimkimbia Abubakar, wala hawakuwa wakimkimbia Ali, wala hawakuwa wakimkimbia nani, Uthman, lakini walikuwa wakimkimbia Umar. Naam. Sasa katika hadithi ya 3693 inasema vile vile kwamba ana Aisha qalat qala Rasulullah qad kana yakunu fil umam almuhaddathun, walikuwa katika nyumati zotangulia muhaddathuna, ndio hao muhaddathuna.
Ambao watu walikuwa wakishushiwa ilham na wakipelekewa kashf, uoni fulani, maoni fulani, maono fulani. Fa in yakun fi ummati ahadun, kama kutakuwa na yoyote katika umati wangu, fa Umar bin Khattab, basi huyo ni Umar bin Khattab. Hadithi hii ni sahihi. Naam. Kwa hivyo qala Sufyan bin Uyayna, Sufyan bin Uyayna anasema muhaddathuna, hawa muhaddathuna ni nani? Yani mufahamuna, wanaofahamishwa hawa watu na Mungu au na malaika. Kwa hivyo Umar alikuwa akifahamishwa, ni miongoni wa mufahamuna wa muhaddathuna, na kama tulivyotangulia kusema alikuwa ni katika mulhamuna, walikuwa wakipewa ilham. Kwa hivyo kwa maana hii Umar bin Khattab si kwamba alikuwa ni sahaba tu au khalifa wa pili tu wa Ahli Sunna wal Jamaa, bali alikuwa ni mtume wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu alikuwa anateremshiwa mambo, ufahamu na Mungu mwenyewe alikuwa akikopi, akikubali kufuata baadhi ya maamrisho na maono ya Umar, kama tutakavyokuona namna gani Umar kwa mujibu wa akida za Ahli Sunna wal Jamaa alishiriki kutengeneza Qur'ani na kutengeneza sheria. Na hii kama wanakusudia kwa maana hii tunayoiona katika vitabu vyao ni ukafiri usiokuwa na kope, na kwamba lazima Umar italazimu kwamba alikuwa ni mtume na kwamba alikuwa ni mshirika wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa mujibu wa akida za Ahli Sunna wal Jamaa. Naam. Kwa hivyo tukiangalia maelezo mengine ya Ibn Taymiyyah hapa anasema wa kana Umar yaqul, Umar alikuwa akisema iqtaribu min afwahi almuti'in, jikurubisheni, kaeni karibu na midomo ya wacha Mungu, wasma'u minhum, na wasikilizeni hawa wacha Mungu, ma yaqulun, yale wanayoyasema, fa innahu tatajalla lahum umurun sadika, kwa sababu ndani ya midomo ya hawa wacha Mungu yanatoka mambo ambayo ni ya kweli. Haya obvious, lakini wacha Mungu hawa ni Umari na Abubakari na Uthmani na wengineo, Muawiya, Abu Huraira, lakini Ali, Hasan, Hussein, Fatima hawa hawamo katika wacha Mungu. Na siku ambayo utasema kwamba midomo ya Hasan na midomo ya Hussein na midomo ya Bibi Fatima Zahra na midomo ya Ali bin Abi Talib inazungumza ukweli mtupu, utaambiwa wewe unawafanya Ali na kizazi cha Mtume kwamba ni waongo na kwamba unawafanya wao kwamba ni maasumina, hawana madhambi na kwamba hawakosei. Lakini huyu hapa Umar kwa maneno ya Ibn Taymiyyah asema jikurubisheni, kaeni karibu na midomo ya wacha Mungu wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wasma'u minhum, na wasikilizeni ma yaquluna, na wayasema, fa innahu tatajalla, katumia neno tatajalla, hakika lahum umuru tatajalla, yani kama kwamba hutokea kwao mambo ya kweli, tatajalla ya mambo bila shaka yaliyodhihirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye midomo yao. Sasa haya ndio tunasema kwamba maimamu Ahlul Bait alayhim salam walikuwa ni maasumina, kwamba Mwenyezi Mungu amewapa kubul na alikuwa akiwaonyesha mukashafa, na haya yote mmeyathibitisha kwa Umar, lakini hamtaki kuyathibitisha kwa Ali wala kwa Fatima wala kwa Imam Hasan wala kwa Imam Hussein. Hii ni inadi ambayo naona inatokana na jeuri zenu na chuki zenu na nongwa zenu za kuwachukia kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea kusoma ukurasa wa 67 ambao anasema Ibn Taymiyyah, wa hadhihi al-umuri sadiqa, haya mambo ambayo ni ya kweli yanayotoka kwenye midomo ya hawa wacha Mungu. Lakini wacha Mungu hao kumbukeni kwamba hawamo katika kizazi cha Mtume, basi ni Umari na Abubakari na Uthmani, Abu Huraira, Muawiya, Yazidi na wengineo. Wasema hii haya mambo ambayo ni ya kweli haya, allati akhbara biha Umar, ambayo ameyazungumza Umar, innaha tatajalla limuti'in, kwamba yanadhihirishwa kwa wacha Mungu. Hiya al-umuru allati yakshifuha Allahu azza wa jalla lahum, ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anawashushia watu hawa, anawawekea wazi watu hawa, anawadhihirishia watu hawa. Sasa ikiwa hawa mutiina wanadhihirishwa mambo na Mungu, lakini Ahlul Bait haiwezekani wao kudhihirishwa mambo na Mungu kwa nongwa zenu, ina maana munawachukia Ahlul Bait, munakataa fadhila zao, na nyinyi ni manasibi na mnachuki na Ahlul Bait alayhim salam. Sijui kwa nini mnakataa. Faqad thabata anna li awliya illahi mukhatabat, imethibiti anasema Ibn Taymiyyah kwa mawalii wa Mwenyezi Mungu, lakini mawalii hawa Mwenyezi Mungu hawamo katika kizazi cha Mtume kwa mujibu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukisema kwamba Ahlul Bait alayhim salam ni mawalii wa Mwenyezi Mungu na kwamba malaika walikuwa kuwashushia ilhamu, wakipata ilhamu tunaambiwa tunawafanya kwamba ni mitume. Lakini ikisemwa Umar bin Khattab kwamba alikuwa na mukashafa na kishushiwa wahi na ilhamu na kipata mukashafat, inakuwa ni sawa tu kwa Umar bin Khattab. Haya ndiyo mambo maradhi ambayo yamo katika vichwa vyenu, inabidi mtibiwe, mtibiwe kwa tahlilati hizi za vitabu na ushahidi ambao umo katika vitabu, na hakika wenye maradhi hafifu wataweza kutibika, lakini wale ambao wamebobea katika nifaki na uzandiki hawawezi kutibika, wataendelea kuwasimanga Ahlul Bait alayhim salam, wataendelea kuwatukana mashia kwa itikadi hizi hizi ambazo wao wanazo kwa kina Umar na Abubakar na Uthman na wengineo. Na asema hiya al-umuri allati yakshifuha Allah azza wa jalla lahum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu si kwamba anatoa habari Mitume tu na kwamba anawapelekea habari na ilhamu mitume tu, bali mawalii wake pia ambao si mitume. Faqad thabata anna li awliyai llahi mukhatabat, imethibiti kwamba mawalii wa Mwenyezi Mungu wana mukhatabat, ni maneno bwana, wanaambiwa, wanazungumzishwa maneno ya mbinguni, wa mukashafat, na wanaoneshwa mambo, wanapewa mambo wanayaona. Wa afdalu haulai fi hadhihi al-umma baada na wabora hao katika mabora mawalii katika umma huu baada ya mtume ilikuwa ni Abu Bakar na Umar. Hivyo ndivyo mnavyotuambia nyinyi Ahlus Sunna wal Jamaa. Ali hayumo katika mawalii hao, wala Fatima Zahra hayumo katika mawalii hao, wala Hasan hayumo katika mawalii hao, wala Hussein hayuko katika mawalii hao, wala kizazi chote cha Ahlul Bait alayhi salam, kuanzia Imam Bakr, kuanzia Imam Zainul Abidin, Imam Jafar Sadiq, wote hao haiwezekani wao kupewa tajalla, kuonyeshwa mambo na Mwenyezi Mungu, wala kupewa ilhamu na Mwenyezi Mungu. Labda Mwenyezi Mungu alikipiga pande kizazi cha Mtume, alikichukia kizazi cha Mtume, akampenda Umar tu na Abu Bakar na wengineo. Hii ndiyo akida ambayo ni akida chafu ambayo inatokana na unasibi, lile dhehebu ambalo linawachukia kizazi cha Mtume. Naam, Bani Umaya kwa mkono, akida ya Ahlusunna wal Jamaa mbegu yake imepandwa na Bani Umaya kwa mkono wa Bani Umaya, Marwan bin Hakam na wengineo. Naam, kwa hivyo nitaipiga picha ukurasa huu ili muone unasibi huu ambao wanathibitisha haya haya ambayo wanayakataa, wanathibitisha haya haya kwa Umar bin Khattab na Abu Bakar ambayo wanayakataa kwa Imamu Ali na Fatima Zahra na kizazi cha Mtume. Naam, nikutakieni kila la kheri, lakini mambo haya yanasikitisha sana kwamba wanafikia hadi wanampachikizia utume Umar, na kwamba laiti ingekuwa kuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad basi angekuwa ni Umar, lakini bado wanaona kwamba mambo haya ni sawa tu. Lakini sifa hizi hizi akija kipewa mwingine au kizungumza kitu kidogo tu ambacho labda kinafanana na hiki kwa mtu mwingine, hasa akiwa ni katika kizazi cha Mtume, basi Ahli Sunna huanza nongwa za mchana na usiku, na wanatengeneza mada juu ya mada kwa ajili ya kukataa jambo hilo. Kwa wanaweka vitabu hivi, huenda labda ikawa ni dawa katika akili za watu ambao tayari ushribu fi qulubihim al-ijla, wamnyonyesha yule ndama katika matumbo yao na katika nyoyo zao. Kuna ndama wa Bani Israil al-ijl ambayo wamemnywa, na ndama Bani Israili hapa ni Umar bin Khattab ambaye tayari wameshamnywa. Umar we, Umar we, Umar we, Umar we, mpaka kapachikwa kwamba Mungu mwenyewe basi alikuwa anamfuata Umar, anavyotaka Umar na Allah anafanya. Kama huu si uzandiki, hauko mbali na ukafiri. Nikutakieni kila la kheri, wala kumini jazili shukru. Assalamu alaikum.